Mkuu wa Mkoa wa Tanga Waziri Kindamba amewaomba wazee pamoja na kamati ya amani kushirikiana na serikali katika kuziangalia fursa zilizopo katika mkoa wa Tanga. Akizungumza na kamati ya amani na baraza la wazee mkoa wa Tanga, Kindamba amewaomba kushirikiana katika kuhakikisha Tanga inarudi katika heshima ya miaka iliyopita ya uchumi wa viwanda.
Tunalo jukumu la kuwaomba ninyi kuwa ni kiungo chema kati yetu sisi serikali na jamii kwa ujumla wake, lakini pia kuzivumbua na kuziainisha fursa. Lile bomba la mafuta likija hapa ni fursa za kiuchumi, maboresho ya bandari ni fursa za kiuchumi, kuimarisha zao la mkonge, ufufuaji wa viwanda, zote hizo ni fursa za kiuchumi. Na vijana watawasikiliza zaidi nyinyi, kwa sababu hamtumii mabavu, hamtumii nguvu. Watawasikiliza viongozi wa dini, watawasikiliza wazee, kwamba jipangeni, fursa hizo changamkieni. Ala kuli hali, tunataka kuona Tanga ndani ya muda mfupi hali za watu zinabadilika, zirudi zile enzi zenu. Mzee Captain, unakumbuka watu walikuwa wanatoka nchi za nje wanakuja kula maisha Tanga. Tanga ndio mambo yote. Hii ilikuwa ndio California ya Afrika. Tunataka kuirudisha Tanga ile, Tanga ya viwanda, Tanga ya mkonge, Tanga ya bandari. Lakini peke yangu sitaweza, lazima niwaambie ukweli. Ni lazima tushikamane, lazima wazee mnishike mkono, niambie hapa kanyaga, hapa usikanyage, pita hapa, pita pale. Nimewaita, nimewaomba mashirikiano. Lakini jingine ni lazima kuendelea kuwa na ustahimilivu na uvumilivu baina ya imani zetu. Kila mtu ana dini yake, kila mtu ana imani yake. Tuheshimiane. Kama hakuna amani hatuwezi kutoka. Kwa naomba kuchukua fursa hii kuwaomba wazee wa kamati ya amani na wazee mashuhuri wa mkoa wa Tanga. Amani, umoja, mashirikiano, upendo baina yetu. Lakini liko lingine ni la mmomonyoko wa maadili, linamgusa kila mmoja wetu. Wazee wetu nyinyi mmetulea vizuri. Wasiwasi unakuja, je, baada ya kizazi chetu sisi kinafuata kizazi cha sampuli gani? Masuala ya mimba utotoni, ubakaji na ulawiti, ukatili wa kijinsia, mazingira hatarishi kwa watoto wanaoishi mitaani, changamoto ya malezi na makuzi kwa watoto na changamoto zingine. Masuala ya madawa ya kulevya, mihadarati, unga, mirungi. Peke yangu kama mkuu wa mkoa na kamati yangu ya ulinzi na usalama hatutayaweza kama hatuna ushirikiano kutoka kwa wazee. Hatutaweza kuyafanya kama kamati ya amani, mtatuacha peke yetu. Ni lazima mtushike mkono.
Kindamba amewatoa hofu wazee na kuahidi kuwa atahakikisha huduma ya afya kwa wazee inaimarika.
Ndugu zangu, natambua changamoto, tutajaribu kwenda kuzichambua na kuzitatua changamoto moja baada ya nyingine. Tunajua kuna changamoto ya gharama za matibabu bure, kwa maana exemption, ukilinganisha na rasilimali za mkoa. Maana uzee, wenye kusema wamesema, uzee nyumba ya maradhi, si ndio? Leo kuna hiki, kesho kuna hiki, kesho kuna kile. Basi tutakwenda kuziangalia. Lakini pia ufukara miongoni mwa wazee, unajua unapokuwa tena umestaafu na nini, kipato kile kinapungua. Tunakwenda kuziangalia changamoto hizo. Imani potofu zinazopelekea vitendo vya unyama, kufukuzwa majumbani mwao, kupokonywa mali, Kunyanyapaliwa na kubaguliwa na kutokusikilizwa kunapopelekea kuondoa thamani ya utu kwa wazee. Haya yote tunakwenda kuyatazama.
Naye mwenyekiti wa kamati ya amani mkoa wa Tanga, Shehe Mkuu wa mkoa Ali Liuchu, akashukuru viongozi wa dini pamoja na kamati ya amani kwa kujitokeza katika kikao cha kumpokea mkuu wa mkoa huyo.
Lakini kwa ujumla kama hapa wote hawa ni wajumbe wa kamati ya amani, kwa sababu kile kinachobebwa na wale watu 15 huwa kinafikishwa kwa viongozi wa dini hizi mbili ambazo ndio dini kuu katika nchi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo kabla sijasema lolote, kwanza niwashukuru wajumbe kwa mahudhurio yenu makubwa, kwa sababu jambo hili limeandaliwa kwa hamu kubwa ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Amesema kwamba yeye pamoja na kwamba amefika juzi, jana ni moja kwake yeye, na kazi iliyokuwa nimepewa na mkuu wa mkoa kwamba niifanye, nilimwomba Mwenyezi Mungu, lakini niliona itakuwa ngumu sana kwa sababu ya kuitisha kikao hiki. Lakini nishukuru ni kwamba mmenivisha miwani, vinginevyo nilikuwa nafikiria itakuwaje. Mahudhurio yenu inshallah Mungu awazidishie, mmenivisha miwani, na tuendelee kupendana namna hiyo, kwa sababu mahudhurio yenu ni dalili ya kunipenda.
Pamela Chaula, Tanga TV.